Serikali imewaahidi wananchi wa baadhi ya vijiji vya wilaya ya Mvomero vilivyoshindwa kupatiwa umeme wa REA awamu ya pili kuwa katika awamu ya tatu ya mradi huo itahakikisha vijiji hivyo vinapatiwa umeme tena kwa gharama ya shilingi 27,000. Ahadi hiyo imetolewa hivi karibuni na naibu waziri wa nishati Subira Mgalu wakati wa ziara yake wilayani humo iliyokuwa na lengo la kukagua changamoto zilizofanya mradi huo awamu ya pili usikamilike kwenye baadhi ya vijiji.
Serikali tunataka tuseme mradi huu tutaumaliza sambamba na hii awamu ya tatu ya miradi ya umeme vijijini inayoendelea. Kwa Morogoro mpo na mkandarasi State, yeye anafanya miradi ya REA awamu ya tatu. Natambua hivi vijiji havimo kwa sababu kwa hesabu ya haraka haraka sisi tunajua vilikuwa vipate umeme REA awamu ya pili, lakini umeme haujawashwa. Zipo kazi hazijakamilika, yapo machangamoto za mkandarasi huyu tunashughulika naye kama serikali, hata baki salama. Lakini wakati tunashughulika na mkandarasi lazima wananchi wapate huduma, wao hawana makosa. Na niko mbele yenu kuwapa pole pia na kuwaomba radhi sana kwa hili jambo lililotokea. Lakini sambamba na hilo, wakati tunashughulika na mkandarasi kujua kwa nini na sio ameharibu maeneo mengi, na safari hatukumpa kazi kabisa, lakini hili ambalo wamelifanya katika maeneo mengine lazima tupate sababu za kina na mkakati wake. Nataka niwathibitishie wakati miradi inaendelea ya REA awamu ya tatu, na lazima na hapa pia uende sambamba. Na mimi sasa, Mheshimiwa Mbunge, sasa nakupumzisha kwa kazi hii kwa maeneo haya. Mheshimiwa diwani, mwenyekiti, hawa sasa msiwahukumu, jambo wameshatimiza wajibu wao kutufikishia wizarani.
Akiwa katika kijiji cha Dihinda ambacho ni miongoni mwa vijiji ambavyo mradi wa REA awamu ya pili umeshindwa kukamilika, Subira Mgalu ameahidi umeme utawaka na pia serikali itamchukulia hatua mkandarasi aliyeshindwa kukamilisha mradi huo awamu ya pili ambaye ni MBH Power Limited.
Na REA iko chini yetu na TANESCO iko chini yetu, umeme hapa utawaka. Hatuwezi kama serikali, hatuwezi kukubali kuona maanake ile miundombinu iliyosimama ni pesa. Nyaya zilizovutwa baadhi ya maeneo ni pesa ile ya serikali. Sasa pesa ukiiwekeza, sisi wataalamu wa fedha lazima ilete tunaita thamani ya fedha, value for money. Lazima ionekane value for money ni wananchi wa Dihinda na Kanga kupata umeme.
Kuhusu tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara kwenye kijiji cha Kidundwe na Madizini, meneja wa TANESCO mkoa wa Morogoro Hassan Saidi amelazimika kutoa ufafanuzi mbele ya wananchi na naibu waziri huyo.
Sana ya kukatika kwa umeme. Na moja ya sababu, ndugu zangu, lazima tukubaliane, laini imetembea imeenda sehemu ndefu sana. Huu umeme unatokea Msamvu, unakuja mpaka Dakawa, Dumila, unakuja mpaka huku, unaenda mpaka Kibati kilomita 45, unaenda huku, tumetoka leo mpaka Tanga tutapeleka umeme na maeneo kadhaa. Laini zimekuwa ndefu, lakini dawa yake nini? Dawa yake ni kufanya maintenance, kwa sababu ama tupate source ya umeme kutoka huku au tuifanyie ukarabati ili angalau basi tatizo la miti kuangukia laini litapunguza ukatikaji wa umeme. Mwaka jana mwishoni tulifanya ukarabati mkubwa sana. Kama mlikuwepo mtaona kuna kipindi cha miezi miwili tulikuwa tunakata umeme Jumatatu, Jumatano, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ili kufanya ukarabati. Tulifanya ile awamu ya kwanza ambayo tulifanya matengenezo makubwa kutoka Msamvu mpaka Dumila.
Awali akizungumza kwa niaba ya wananchi, mwenyekiti wa kijiji cha Kanga ambacho ni miongoni mwa vijiji vilivyokosa umeme katika mradi wa REA awamu ya pili, Salim Haji, ameeleza namna wananchi walivyokubali mradi huo baada ya kutambulishwa kijijini hapo.
Nguzo zimekitwa na wananchi walijitolea kukata miti yao kama minazi, michungwa, kupisha njia ya umeme. Sasa tumeona kumesimama mpaka leo. Kwa hiyo imetuia vigumu sisi kujua hatima yake itakuwaje.